Mambo vipi mtazamaji wa Data Sports, karibu nyumbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports no bla bla. Njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache ufanye sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani, zikiwa zinapewa nguvu kubwa mno na kampuni bora bomba ya Tan Nice, mabingwa hawa wa kuzalisha na kusambaza pool table nzuri bora bomba na za kisasa. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, mimi pamoja naye Florence Lenatus. Lakini taarifa hizi bwana ni pale ndani ya klabu ya Yanga. Hatimaye wananchi wameandika records bora nzuri mno ya kuvigaragaza vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu. Hakuna timu yoyote ambayo haijafungwa na Yanga. Hii ya moto kweli kweli tunakupatia. Young Africans wameandika historia ya kuifunga vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara. Florence, uko vizuri?
Mungu mwema.
Uzima upo?
Alhamdulillah.
Wananchi wanaendeleza ubabe kwa timu zote za ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Nilikuwa nazipitia pitia rekodi hapa, hawa jamaa wana balaa.
Hakuna timu ambayo haijafungwa na Yanga msimu huu.
Msimu 24 25 yoyote, timu zote 15 zinazoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara.
Yes. Na records hiyo tuiweke sawa, Young Africans ndio wana rekodi hiyo peke yao.
Of course. Of course.
Yaani wao ndio wamefunga timu zote za ligi kuu ya soka.
Na wamebakiza alama 15 watangazwa kuwa mabingwa ligi kuu ya Tanzania bara.
Yes.
Kwa maana tukijumlisha na michezo ile ule mchezo wa mwisho dhidi ya Simba Sports Club ambao hatima yake bado haijajulikana, na wana michezo minne mikononi.
Yeah.
Kwa hiyo ukijumlisha inakuwa michezo 15.
Yes.
Michezo mitano, jumla ya alama 10 na ya alama 15.
Mitano ambazo wakishinda alama 15.
Hata hiyo michezo minne wakishinda yote, maanake unabaki mchezo mmoja dhidi ya Simba ambao hatima yake haijajulikana. Kwa hiyo hapo Young Africans anakuwa anapitia, anaangalia vile viporo vya Simba.
Ndio.
Simba akidrop tu kidogo, shughuli yake imekwisha.
E bana, sasa taarifa zikufikie kwamba Young Africans anashikilia rekodi hiyo. Timu yako kama ipo ligi kuu ya soka Tanzania bara, basi imeshaonja joto la jiwe kutoka kwa wananchi. Hakuna timu ambayo inashiriki ligi kuu ya soka msimu huu wa 2024-25 haijafungwa na klabu ya Yanga. Na hapa tunazungumza kwa data zaidi, maana hii ni Data Sports na sisi ni watu wa takwimu, kwa hiyo tunakuletea namna ambavyo timu zote za ligi kuu zilicheza na Yanga, lakini pia zilikutana na kipigo hicho na nyingine zilikutana na kipigo kikubwa cha ghalika cha mama mkanye mwanao sihitaji mazoea. Florence Lenatus, tuanze na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Niko vizuri? Mbona umesema Simba?
Si ndio nashika nafasi ya pili? Mbona unaleta ukorofi?
Alafu hapa katikati kuna kastori kidogo umekasahau. Unajua kipindi hizi timu zinafungwa fungwa na Yanga, ikaja story moja ya kwamba timu zinazodhaminiwa na GSM zinafungwa sana na Young Africans.
Yes. Ya ndio. Si tulizungumza ile yule mzee wetu na yeye alilishwa matango poli kwenye ile nani, kwenye script alomwandikia.
Sasa watu tulikuwa tunamsubiria Azam. Azam alivyobondwa tu tukasema vipi kuhusu Azam? Naye amedhaminiwa na GSM. Of course ni vitu fulani hivi vya kiushabiki shabiki vipo kwenye mpira wetu, na ni mi huwa nakwambia sisi na leo tena tunazungumza.
Hapana. Yes.
Nature ya mpira wetu imeathiri sana watu wengi sana.
Na ukitazama Florence hapo na ukuwekea nukta ya lazima, alafu ni kuachilie uendelee, ni kwamba ukitazama vizuri na records zilizopo na takwimu sahihi, Yanga amezifunga timu nyingi ambazo hazijadhaminiwa na GSM kwa idadi kubwa mabao kuliko zile ambazo zimedhaminiwa na GSM.
Yaani kuna Of course. Sana. Na GSM. Of course. Yaani ndo maana nakwambia Cisco, moja ya kitu ambacho kinaathiri sana mpira wetu ni nature ya soka letu.
Yeah. Okay.
Yaani tumejitengenezea ushabiki mkubwa sana. Yaani ushabiki ambao unakufanya hadi usione kwamba mwenzako ni bora kwa kuzidi wewe.
Yeah.
Yaani wewe unatembea ukiamini wewe ni bora kuliko mwenzako.
Yes.
Ndio maana mkikutana na kupiga kila siku, yaani hujui ni wapi unakosea. Ila tu unashindwa tu kukubali kwamba huyu mtu ananizidi, yaani huyu mtu ni bora.
Ndio.
Young Africans kuna saa watu wanaichukulia poa sana Tanzania.
Ni kweli.
Poa sana, lakini ni moja ya timu ambayo inajengwa na wachezaji bora sana kwa sasa hivi. Na wachezaji ambao wanaweza kukuofa matokeo muda wowote unapokuwa uwanjani.
Okay. Yeah.
Unaweza ukaona ni jambo rahisi sana timu moja kufunga timu zote za ligi kuu ya Tanzania bara.
Okay.
Ukahisi labda ni jambo linalowezekana, ni rahisi sana, lakini ni jambo ambalo linahitaji uwe na kikosi bora sana ili uweze kutimiza hayo.
Ndio. Bana, kama nilivyokuambia na Forest alikuwa anatukumbusha namna ambavyo Young Africans ipo bora naendeleza pia ubora wake na kuvichakaza vilabu kadha wa kadha ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kusementi alama zao pale juu zikae vizuri ili kunyanyua kama si kunyakua taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2024-25. Lakini kwa kwanza tutatazama vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu na vimechakwazwa na Young Africa.
Kwa msimu huu. Umeelewa vizuri eh? Wekundu wa Msimbazi Simba Florence Renatus wao wako na alama 57.
57 kwa sasa hivi of course, yeah.
Umeelewa vizuri eh? Mambo yao yanasemaje walipokutana na klabu ya Yanga kabla tujatazama Azam?
Walipokutana na Young Africans mpaka sasa hivi Simba of course, moja ya jambo ambalo Simba linawatia unyonge sana ni kufungwa na Yanga mara nyingi sana.
Yes. Okay.
Mara ya mwisho Simba kumfunga Young Africans kwenye ligi kuu ni ule mchezo ambao Yanga alipoteza kwa idadi ya magoli 2-0.
Ndio.
Goli la mapema kabisa la Enoch Inonga pamoja na Kibu Denis Kibu mkandaji.
Ndio. Okay.
Nafikiri ile neno mkandaji ndio lili nani sana pale. Shuti moja zuri sana akafungwa Diarra. Kutokea hapo Simba hajawahi kupata matokeo mbele ya Young Africans. Huyo ni Simba.
Okay.
Azam FC rekodi yake iko vizuri sana kwa upande wake na inasikika, inaeleweka vizuri.
Yeah.
Mchezo wa kwanza alimwadhibu Young Africans kwa goli 1-0, lakini mchezo wa pili Azam akapoteza, ambayo ilikuwa ni juzi, akapoteza kwa idadi ya magoli 2-1.
Ndio.
Singida Black Stars, hao ambao maneno yamekuwa ni mengi sana hapa katikati.
Yeah.
Sijui tunawakumbuka vizuri Singida Black Stars.
Vizuri sana.
Hawa walifungwa goli 1-0 kule Zanzibar, lakini mchezo wa juzi walifungwa magoli 2-1.
Ndio.
Haya, game na nafasi ya tano Tabora United. Hawa tunawakumbuka vizuri. Waliwang'ang'ania haswa.
Umewaluka Azam FC ama mimi sijakusikia?
Nimewataja Azam FC.
La.
Ya, nimewataja huko nafasi ya tatu baada ya kumtaja mnyama.
Okay.
Nafasi ya tano ni Tabora United.
Ya tano tuendelee. Yes.
Tabora hawa walimfunga Young Africans. Mchezo wa kwanza walimfunga idadi ya magoli 2-1.
Ndio.
Magoli mawili matatu, 3-1 of course, kumradhi, magoli 3-1.
Yeah.
Na mchezo uliofuata Kiama wakakumbana nacho kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Lakini nafasi ya sita ni Dodoma Jiji.
Ndio.
Ya Dodoma Jiji mchezo wa kwanza kabisa kilikuwa ni kipigo cha magoli 4-0 kule mkoani Dodoma chini ya Mecky Maxime, waliweza kupoteza, lakini mchezo unaofuata bado hawajacheza na Dodoma Jiji.
Ndio.
Yupo katika ile michezo minne ambayo Young Africans amebakiza.
Yes.
Mchezo mwingine ni JKT Tanzania, huyu tunamkumbuka vizuri. JKT ndiye nafikiri ndio mpaka sasa hivi timu ambayo imepata suluhu na Young Africans.
Okay.
Second leg. Yaani mpaka sasa hivi ni timu ambayo imefungwa na Young Africans mara moja, lakini imepata suluhu na Young Africans, imefungwa na Young Africans mara moja na imepata suluhu na imepata moja dhidi ya Young Africans.
Moja.
Kwa hiyo msimu huu JKT amemchangia Yanga alama 4.
Alama tatu. Alama nne. Yes, alama nne.
Yes. Lakini kwa upande wa Mashujaa hawa nje ndani alama 6 wamempa Young Africans. 3-2 Dar es Salaam, 5-0 Kigoma.
Yeah.
Lakini timu nyingine inayofuata ni Fountain Gate, hawa ni Kiama, goli 5-0 hapa KMC Complex Mwenge. Na mchezo unaofuata ndio tarehe 20 Young Africans
Ya Fountain Gates.
dhidi ya Fountain Gate. Anayefuata Coastal Union, huyu ameonekana kidogo kumsumbua Young Africans msimu huu.
Ndio.
Goli 1 kule Arusha, lakini pia walivyokuja jijini Dar es Salaam goli 1-0 Pacome Zouzoua.
Yeah.
Mchezo mwingine nafasi ya 11 Namungo FC, bado ana game naye moja huyu jijini Dar es Salaam, lakini mchezo wa kwanza kabisa Namungo alipoteza kwa idadi ya magoli 2-0.
Okay.
Mwingine ni Pamba Jiji. Pamba huyu amemchangia Young Africans alama 6 zote na goli 4-0 Azam Complex Chamazi, lakini pia goli 3 kule mkoani Mwanza Pamba Jiji.
Okay. Yeah. Ndio.
KMC hawa nao bwana, hawa nao pia wamemchangia Young Africans magoli, wamemchangia Young Africans alama 6. Mchezo wa kwanza kidogo walionekana kuwa tough, sijui nini kiliwatokea mchezo uliofuata. Kwa hiyo wamempa alama 6 Young Africans.
Ndio.
Wengine ni Tanzania Prisons, bado wana game moja na Young Africans, lakini game ya kwanza walimpa alama Young Africans. Kwa hiyo tutegemee labda wanaweza wakampa tena alama zingine Young Africans.
Okay.
Kagera Sugar the same. Timu ya Juma Kaseja.
Juma Kaseja.
Kwa sasa hivi wanaonekana, unajua ni yule mfamaji ambaye anashika chochote kilichoko juu yake, aangalie namna gani ambapo atajirescue of course.
Yeah. Anaweza kujinasua.
Lakini wa mwisho ni Ken Gold. Hawa tunawakumbuka. Hawa walifanyiwa dhahama na Young Africans. Wamempa Young Africans alama 6. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiangalia vizuri Cisco kwenye hizi timu ambazo nimekutajia hapa, nafikiri kama umenisikiliza vizuri na mtazamaji wa Data Sports, ni timu ukitoa timu ambazo Yanga hajakutana nazo tena, kwa maana ya Namungo, Tanzania Prisons, Dodoma Jiji pamoja na hawa Fountain Gate ambao wanakwenda kucheza nao.
Alama 6. Yeah.
Timu hizi zingine zote zimemchangia Yanga, aliyemchangia Yanga alama ndogo ni Azam FC pamoja na Tabora United.
Yeah.
Afu anayefuata mwingine ni JKT Tanzania, amemchangia Yanga alama 4.
Yes.
Hawa wengine wote ukimtoa na Simba ambaye game yake haijaeleweka bado, hawa wengine wote Wamempa Yanga sadaka ya alama 6.
Yeah.
Kwa hiyo shughuli leo lazima tuelewe ya kwamba Young Africans kwa sasa hivi ni moja ya timu ambayo ni bora sana.
Okay.
Yaani tukiachana na nature ya soka letu ushabiki shabiki mwingi sana.
Ndio.
Ya lazima umsifu Young Africans kwa msimu wa 4 sasa amekuwa na kikosi ambacho ni bora sana, ndio maana hata mwendelezo wao kwenye ligi kuu ya Tanzania bara umekuwa ni mzuri sana. Leo tunamtem kama tunampa green lights Young Africans kumuona anaweza kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, ni kwa sababu ya kila ambacho amekifanya toka msimu ulivyoweza kuanza.
Yeah. Bana, mimi nikushukuru sana, records zimenyoka na tumeelewa.
Asante sana ndugu yangu. Anataka kubisha na yeye aweke za bahati nzuri sisi wote tunaacha uwanja wa comment.
Abishane na records. Yes.
Yaani yeye anataka kubisha naye aweke za kwake kwamba timu yangu bwana mimi haijampa Yanga alama hizo mnazozizungumza.
Aweke pale mkeka. Haijampa Yanga. Bana sawa, Florence Renatus amezungumza mengi na mazuri. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Odo Nolo. Asante kwa kuwa nasi, hakika umepata kitu kizuri. Endelea pia kuwa nasi kwa sababu bado tunaendelea kuchimba madini, alafu tukusogezea mwana michezo mwenzetu mpaka wakati mwingine. Kwa heri.